Wakati wa kuipokea simu yako mubashara kabisa, useme nasi hapa studio. Tupigie simu kwenye 0672 20 30 88, 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26, 0753 58 86 26. Tupigie mubashara kabisa hapa tuongee na wewe. Uko wapi? Changamoto inayokusumbua, unataka nabii akufanyie nini?
Yes.
Akutendee nini? Wewe sema kila ambacho unakipitia, nabii anakusikia na nabii yuko kukuombea, yuko kukuvusha na kukutoa kwenye matatizo.
Mm-hmm. Yes. Mm. Yes.
Piga simu kwenye hiyo namba.
Ah, yes.
Okay. Amen. Kwenye line. Hello, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina, habari?
Habari ya kwangu nzuri, mtumishi wa Mungu.
Amen. Ninaongea na nani kutoka wapi huko?
Unaongea na James Mikaeli kutoka Sengerema hapa Mchopa.
James Mikaeli kutoka Sengerema.
Kuna kipindi cha mwezi wa saba nilimpigia mtumishi, niliwapigia mtumishi wa Mungu, niliangalia, nilikuwa naangalia tu maana nini, nikakumbana naye, nikaona ushuhuda na mimi nilikuwa naumwa sana sana sana.
Ndio.
Tena nilienda kwenye kipimo nikaambiwa ugonjwa ni mbaya,
Mhm.
nikaambiwa kwamba wewe damu yako imesha kuwa mbaya.
Yaani ulienda kwenye vipimo, ulikuwa unaumwa wakasema damu yako ni mbaya.
Nilikuwa naumwa nikaenda kupima, nikapata mganga tu kule kupima nyumbani, akasema kwamba damu yako imesha kuwa mbaya. Nikaenda hospitali na kule nikaonekana tu hivyo hivyo, nikaanza kutumia dozi miaka 3.
Ukaanza kutumia vidonge miaka 3. Kwa hiyo James, mzee James huko ni mzima kabisa saizi.
Sasa hivi niko mzima kabisa, sina matatizo yoyote yale.
MC Shana ongea naye.
Ndugu James.
Kikubwa nilikuwa na HIV.
Ndugu James,
Aha.
Nilikuwa na HIV kwa miaka 3.
HIV kwa miaka 3.
Nilitumia kuombewa na mtumishi yule, nikaombewa, nikainua maji huku huku, nikaombewa, nikayanywa.
Mtumishi Nabii Makondeko, Nabii Joshua Makondeko.
Ngoja.
Sasa nilipoyanywa nikaambiwa kwamba tuchache utaenda kuyaoga. Nikaenda kuyaoga, nikaenda mengine kumwaga kwenye tundu la choo, nikakuta paka amebanana kwenye bomba la kupeleka shimoni la kutumia manani ile bomba la choo.
Kinyesi.
Ndugu James, hebu twende taratibu, usiongee haraka kwa sababu kuna wasikilizaji, watazamaji wengine wanataka kufahamu ulikuwa unaumwa nini, ilichukua muda gani, kwa wengine wapate ushuhuda wako.
Yes.
Twende taratibu.
Mimi nina miaka 3 ninaumwa HIV.
Twende taratibu. Ulikuwa unaumwa ukimwi takriban miaka 3, si ndio?
Miaka iliyopita mitatu, wanne huu.
Ehe. Miaka 3 iliyopita. Sasa huu ndio wa 4, si ndio?
Huu ni wanne, mwezi wa saba nikagundua sasa, nilikuwa naangalia kwenye TV yangu, kumbe kuna uponyaji.
Ndio.
Ninayo miaka 4 sasa TV sijajua.
Haya, tulia sasa. Miaka 4 sasa umemwona nabii mwezi wa 7. Nabii ulimuona nabii nani?
Na tena nilikuwa nadharau mno kwamba mimi siwezi nikasali, sababu nilikuwa mganga mkuu.
Haya, subiri kwanza, subiri kwanza.
Aha.
Nabii ulimuona kwenye TV yako anaitwa nabii nani?
Joshua yule wa ndevu nyeupe.
The Sniper One.
Wa nini?
Akaombea, nikaja sasa nikaja kuniambia kwamba chukua maji nikuombee.
Ehe.
Nikachukua, nilikuwa tena nikazunguka nyuma ya maduka, akaniombea, nikayanywa mengine, nikaenda kuyaoga, nikaenda tena mengine kumwaga kwenye choo, wakaja kufa paka, nikafunguliwa kwenda kwenye kipimo, akisomeki kwamba bado mtu huyo amesha kufa makufa hayo.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm. Ngoja kabla hatujafika paka akafa, subiri kwanza. Yaani alivyokuombea maji, mengine uliyanywa, mengine akasema muogee, si ndio? Baada ya hapo
Mengine niliambiwa kwamba ubakize mengine ukaoge, mengine ukamwagilie mwagilie ndani mwako mpaka chooni.
sawa. Baada ya hapo kumwagia maji, ulirudi hospitalini ambako ulipimwa, si ndio?
Niliporudi sasa hospitali, siku ilipofika kwamba nifuate tena dawa, wakaenda kunipima, nikasema kwamba jamani, pimeni, mbona siumwi?
Ndio. Wakasemaje? Mm.
Waliponipima mpaka mara 9 Hawaoni kitu.
Mara 9.
Walichukua vipimo ya damu yako wewe mara 9, si ndio?
Walichukua vipimo vya damu mara 7, wakapimo tena za kuponyeza kwa makucha mara 2, hamna tu.
Yaani kwa hiyo wakakupima damu mara 9
Mm.
Mara 7.
kuthibitisha kwamba ukimwi bado upo, si ndio?
Mm.
Mara 7, twende taratibu, mara 7. Kuna kingine cha kuponyeza kwa makucha.
Mm.
Vingine vinakonyezwa kwa makucha.
Kwa vidole vyangu vyote, mkono wa kulia na wa kushoto, hamna tu.
Ehe. Wakasema hauna ukimwi.
Sina kabisa tatizo lolote lile.
Mm.
Wakakwambia baada ya vipimo kwamba hauna ukimwi tena.
Hamna. Wakasema sasa utakuja tena mwezi ukakae miezi miwili ili kwamba lauda tumepima vibaya. Nikarudi.
Ndio.
Nilipofika tena siku nikaenda, walipima mara 12, hawaoni kitu.
Ngoja sasa tulia hapo. Mara ya kwanza walipima mara 7 damu ya
Mara 7.
Mara 7
mshipa na wakasema hakuna ukimwi kwenye vidole.
na mara 2 kwenye vipimo vya kupima, maana yake ikawa 9 hiyo.
Sina virusi vyovyote vile.
Mara ya pili wakakwambia kaa mwezi mmoja urudi tena tupime, pengine tumekosea.
Nikaenda tena wakahakiki, nilipoenda wakapima mpaka mara 12.
Sasa ulivyorudi ndio wakapima mara 12 na wakapata jibu gani?
Hawajaona kitu.
Hakuna ukimwi.
Mm.
Hebu tumpigie Mungu wa Nabii Joshua
Wakasema sasa kwamba
Amen, amen,
Makondeko makofi.
Amen.
amen, amen.
Ndugu James, unajisikiaje kupata uponyaji huo?
uje na cheti changu ili kwamba mimi ninafurahi sana kwa mtumishi huyo, mpaka uchumi tu mjumba ningelikuta zamani.
Uchumi utakuja, uchumi usingeingia kama
Amen.
Mm.
kuna mabaki hayo, kuna makovu, kuna majeraha, kuna damu, kuna usaha, kuna uchafu.
Yes. Mm. Mm.
Uchumi usingeweza kukaa. Sasa kwa kuwa ukimwi umeondolewa, tuelewane jamani, unajua anasema
Yes.
Yes, yes.
ukimwi umeondolewa kupitia maji nabii aliyoagiza.
Umeondolewa. Yes.
Na yeye yuko Mwanza.
Mwanzo huko Geita. Asante sana mzee James, na Mungu akubariki na muujiza wako umekuwa permanent. Mungu azidi kukutendea, na kama alivyokufungua akakuponya ugonjwa wa HIV na mambo mengine yote yatakuwa mazuri.
Yes.
Kwa hiyo umbali si tatizo. Nabii tu aliweza tu kuagiza, akaandaa maji yake kama nabii alivyomwelekeza na akaweza kupokea uponyaji wake.
Yes.
Uponyaji.
Na wewe utapokea uponyaji wako kwa mkono wa nabii. Kumbuka ni Ubungo Riverside, kanisani kwa Nabii Joshua Makondeko. Matokeo haya ama mambo haya makubwa yanatendeka mahali hapa. Na kumbuka siku ya Alhamisi saa 2 asubuhi nabii wa Mungu atakuwa ofisini akionana na mtu mmoja mmoja kwa unabii, deliverance na uponyaji. Na siku ya Jumamosi tutakuwa na ibada saa 3 asubuhi hapa mpaka saa 6, ibada kubwa ya kinabii. Lakini Jumapili tutakuwa na ibada kubwa ya kinabii. Tukupatie namba zetu za simu. Namba ni 0672 20 30 88, 0672 20 30 88 na 0753 58 86 26, 0753 58 86 26. Namba ya sadaka ni 0763 19 19 21, 0763 19 19 21. Huyu jamaa ambaye tumeongea naye hapa, yeye alituma sadaka ya twende tukamwone nabii ambaye inaanzia shilingi 50,000. Huyu baba ambaye nabii alimpigia simu, na baada ya kumpigia simu akaona kwamba ana HIV, na nabii akatoa tamko tu akafuta HIV kwa kupitia yale maji, akaenda akapima, lakini ikaonekana afya yake yote hana tatizo la aina yoyote. Na wewe unapokuja Alhamisi saa 2 asubuhi hapa, vile vile Mungu atakutendea. Ulikuwa na mimi mwana wa nabii Pastor Joshua Junior, nikiwa nimeambatana na mwana wa nabii Iris ama MC Shana, pia nikiwa nimeambatana na Gabriela Charles mwana wa nabii. Mungu akubariki, Mungu akutunze.